Kama hujalipa kodi sawa. Hii ni Nyanswi, duka la vitambaa. Okay. Sawa. Kwa hiyo ukifika hapa Rebu stendi kuna duka la vitambaa na vitambaa vizuri kabisa ambavyo vinapatikana hapa kama unavyoweza kuona. Kwa hiyo Tarime sio mapanga kama ambavyo watu wanafikiria tu kwamba watu wa Tarime ni wabaya. Wanafanya biashara na biashara zinaendelea vizuri. Sasa niko na ndugu zangu hapa. Bana, kwema ndugu yangu.
Safi bosi.
Nimeona hapa nani jina Nyanswi eti. Nyanswi manake nini?
Nyanswi ni jina kama majina mengine tu jinsi yalivyo.
Lina maana lakini.
Lina maana. Sasa ukipeleka kwenye maana kila kabila sasa litaweza likatoa maana yake, kwa sababu ukisema mfano kama Nyanswi inaendana na samaki.
Okay.
Sasa ukisema samaki, kabila jingine litasemaje?
Ah.
Kabila tena jingine na jina lake pia.
Okay.
Lakini ni jina kama jina jingine. Ni kama ukiita Marwa, ukiita Boni, hivyo.
Sawa. Na wewe ni Mkuria?
Mimi Mkuria kabisa.
Okay. Sasa Wakuria wenyewe mnasifika bana kwa yani wana sifa kuu mbili. Kupiga, wanasema wanapiga wanawake, halafu na kugecha.
Huo ni mtazamo wa kila mtu. Unaona, kila mtu huwezi, hata wewe unapiga, sio kwamba huwezi kupiga. Unaweza ukapiga, unaweza ukagecha na wewe.
Lakini sasa sisifiki sana hivyo kwa nini?
Lakini sasa hiyo ni zana tu ishajengeka hivyo kwamba Wakuria wako hivi na hivi na hivi. Kwanza umefika hapo umekutana na vitu kama hivyo.
Nimefika toka kule stendi, yani nimepokelewa, wengine wamenipa hata ndizi. Hapa nimepewa kitumbua fresh.
Kwa hiyo ndio hivyo tu. Ni zana iliyojengeka zamani hivyo kwamba Wakuria hivi na hivi, lakini hapana. Hatuko hivyo.
Okay, na nimeona hapa kuna duka la vitambaa na nini, biashara zinaendaje kwenye kwa ujumla?
Tunamshukuru Mungu kwa kila namna, kwa kila hali tunashukuru Mungu pia. Maana yeye ndiye mweza. Yeye ndiye anaweza kutuletea riziki.
Riziki inapatikana. Unamshukuru Mungu, lakini huwa unaendaga pia kusali.
Kabisa.
Unasali wapi?
Asali Central.
Central hiyo nani Central hapo kuna nini? Ni Wasabato?
Tarime Central hapo.
Nilikuwa na rafiki yangu pale bana, sijui nimefika tena ananiambia hayupo. Kwa anaitwa Nyangibo.
Nani? Asha ama yule mchungaji.
Saizi yupo nani?
Amekuja mchungaji mpya, sijamkalili jina.
Okay. Aise, na Wakuria wengi ni Wasabato.
Ila Nyangibo
Ma huku weekend.
hususani kwa hapa Tarime kwetu. Jumamosi inakuwaga ni siku sana ya kupumzika. Kwa kule wengi ni Wasabato.
Niwahi kukaa Arusha eneo moja hivi linaitwa Ngare na Nyuki. Yaani Jumamosi huwezi kupata huduma.
Hata hapa huduma chache sana Jumamosi, chache sana. Kwenye 100% basi unaweza kupata asilimia labda 30 au 20 siku ya Jumamosi.
Salas. I say. Okay. I say. Basi vizuri sana kwa kweli, nimefurahi kufika Tarime. Japokuwa nimeona changamoto kidogo ya stand. Stendi na vumbi sana. Ni yani tofauti na mikoa mingine huko ambapo ukipita unakuta stendi zimejengwa vizuri. Sasa huku kwenu ninyi Wakuria nikajua ni watu ambao angalau mnafuatilia mambo sana, mngekuwa na stendi mapema kuliko nyingine. Shida imekuwa nini yenyewe?
Hilo binafsi mimi siwezi kulizungumzia.
Na sasa ndo shida hiyo na hiyo iona, kwa sababu kila mtu anakwepa kulizungumzia na wamebaki kuwa katika hali kama hiyo.
Siwezi kulizungumzia. Hilo siwezi.
Naelewa kwa sababu shida kama wewe mfanyabiashara kwa jamii zetu hizi, ukiongea hivyo unaweza ukashangaa unakuja na
Yaani siwezi kulizungumzia.
unapewa kesi nyingine. Lakini sisi tunaendelea kuwasisitiza tu jamani, na ataenda kumuona pengine hata nani watu wa TANROADS, Wizara ya Kazi, kwa sababu najua baadhi ya viongozi ambao wapo wizarani wanatoka maeneo ya huko kabisa kabisa Tarime. Sasa wanatengenezaje miradi sehemu nyingine na wanasahau maeneo ya huko? Asante sana ndugu yangu.
Sawa sawa.